Maandamano na mkutano ni tarehe 15. Maandamano yetu kwanza yatafanyika kwenye jiji la Mwanza lenye wilaya ya Ilemela na Nyamagana kwa kutumia njia tatu. Kwa kutumia njia tatu. Njia ya kwanza itakuwa inaanzia Ilemela kanisani. Itaanzia Ilemela kanisani. Itatumia barabara ya Makongoro. Itapitia barabara ya Makongoro na itapitia maeneo yafuatayo. Itakwenda Pasiansi, itakwenda Nyamanoro, tutakwenda kona ya Bwiru, tutakwenda Darajani, tutakwenda mpaka kwenye bustani ya Grand Hall. Halafu tarudi Furahisha. Hiyo ni ruti ya kwanza inayopita kwenye jimbo au wilaya ya Ilemela. Njia ya pili na ya tatu ziko kwenye wilaya ya Nyamagana. Njia ya kwanza itaanzia Buhongwa na itaanzia Buhongwa Senda, itapita barabara ya Kenyatta, itapitia Mkolani, Nyegezi, Butimba, Mkuyuni, Igogo, Nyamagana, Isamilo hadi bustani pale Grand Hall kwenye mataa pale. Hapo ndipo tutakutana na njia ya pili. Tukikutana njia ya pili pale, tutaungana tunaenda uwanja wa Furahisha ambako tutafanya mkutano wa hadhara. Furahisha tunaenda kukutana na wananchi wa Mwanza ili tuzungumze nao. Manake haya maisha magumu, hii miswada inawahusu na wao kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo wenye mamlaka na ndo wenye nchi. Tunataka serikali iwasikilize Watanzania. Mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mswada wa sheria ya uchaguzi wa uraisi, ubunge na udiwani, na mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Watanzania wanahitaji kusikilizwa. Maandamano ya Mwanza tarehe 15 sio maandamano ya Chadema peke yake, wala sio ya wanachadema peke yake. Ni maandamano ambayo tunamwalika Mtanzania yeyote anayekerwa na ugumu wa gharama za maisha. Kwa tunaalika sisi taasisi zote, Watanzania wote kwa makundi yao mbalimbali, waje tarehe 15 Mwanza, waje tarehe 20 Mbeya, waje tarehe 27 Arusha, ili tuweze kuidai serikali hii iweze kutusikiliza na iweze kuja na mpango wa dharura wa kupunguza ugumu wa maisha.